Imani sio tu kutenda, imani ni ile promptly doing, promptly doing, yani you don't wait. Imani kwa lugha nyingine tunasema ni obedience to the instruction of God, utii katika maelekezo ya Mungu, utii katika Mungu alichokielekeza. Lakini sisi tunafahamu hata wakati wazazi wetu wanatutuma, akikwambia hivi, nenda peleka hivi vyombo nje, unaendelea kuchati, unaendelea kuongea na shoga zako, kitakachofuata hapo ni mkofi wa mgongo. Kama ulikuwa na mama kama mama yangu, utasikia tu kitu kimedondoka hapa, puta. Kwa nini mama anapiga? Kwa sababu nia yako kama mtoto inawezekana kabisa haukuwa na mpango wa kukataa, ulikuwa na mpango wa kwenda, lakini you delayed in taking action. So most of us, faith is dying because we delayed in taking action. Na nikwambie, imani zote ambazo watu waliamini alafu wakakosa matokeo, si kwamba hawakutenda. Most of them walitenda, lakini they delayed in taking action. Kwa hiyo they drained the power, ile nguvu na ile activation of the spirit, au nitumie lugha ya mjini, ule mzuka wa rohoni ambao angels were ready to minister, wewe ulidelay moment yao. Imani inahitaji sio tu kutendwa, bali kuna kitu kinaita promptly doing. Mungu alipomwambia Ibrahim, toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuambia, the Bible records inasema hivi, alfajiri na mapema Abraham akainuka akaenda. Abraham alijaribiwa imani yake sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo kutoka kwenda nchi ambayo Mungu alimuonyesha kuipata kuwa ya kwake. Namba mbili sio swala la mtoto. Namba mbili ilikuwa ni issue ya kumchinja mtoto. Utaona Abraham baadaye Mungu anamwambia hivi, uende ukamtoe mtoto Isaka, mwana wako wa pekee ambaye nimekupa mimi, namtaka ukamtoe huyo Isaka kwa sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema hivi, bila Abraham kuwaza mara mbili, alfajiri na mapema akainuka. Imani nyingi zinaingia maji unapowaza mara mbili. I learned it from Prophet Uebert Angel. Aliwahi kusema siku moja akasema hivi, always remember, unapopata ile striking moment ya kufanya jambo once, that is faith. Lakini unapowaza mara mbili, twice is doubt. Kila unapotenda tendo la imani, what you should expect is the power of God to act accordingly to what you have believed. Ninaamini ameniagiza nitende hiki, nitaona nguvu yake ikifanya kiki. Waebrania 11 inatuonyesha what we call the whole theme of faith. Inatuonyesha the list of the men who practice faith in summary in the Bible. Anasummarize mwandishi wa Waebrania kutoka mwanzo mpaka pale alipokuwa ameandika watu walioionyesha imani, mwanzo mpaka Malaki. Na anaonyesha mtu wa kwanza kabisa kupractice imani alikuwa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwa imani Mungu aliumba ulimwengu. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa vitu vilikuwa havipo, lakini because of faith God brought them to come out.
Yes.
Vikatokea. Kwa hiyo imani inatuwezesha kupata vitu ambavyo hata havipo, havijawahi kuwazwa, na tunaweza tukavizaa kwenye mji huu.
Amen.
Iko namna ya Mungu ya kumultiply fedha zetu. Iko namna ya Mungu ya kusecure our finance.
Yes. Yes.
Wapagani wana namna zao, lakini na sisi huku tuna namna yetu. The question is, are we keen enough to follow our ways? What frustrates in the Bible, ukisoma humu unamuona Abraham alikuwa ni tajiri. Ukisoma humu unamuona Isaka alikuwa ni tajiri. Ukisoma humu unamuona Yusufu alikuwa tajiri. Ukisoma humu unaona wana wa Yakobo alikuwa tajiri. Kwa nini Mungu alitaka kutumia matajiri kuonyesha mfano? Na hamna mahali popote aliposema mimi ni Mungu ambaye huwa naishiwaga siku moja moja na ni maskini na ni hali ya kawaida. Lakini anajitaja anasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, ndege na wote wanaotambaa ni mali yangu. Mahali pengine kwenye Hagai anasema hivi, fedha na dhahabu ni vya kwangu. Kwa kama ni vya kwake, anayo namna ya kuwapa watu. Angalia mtu wa kwanza aliyemweka bustanini, alimwambia hivi, vitu vyote ndani ya bustani unaweza ukala, nimekupa, lakini condition ya wewe ku remain alive and active in the garden, usile matunda ya mti huu. The moment unapokula umekufa. Lile neno kufa manake the consciousness, the understanding, the ability to articulate, reasoning ability, namna ya kukamata fursa inakufa. Ability ile inakufa, ule uwezo unapotea, unajikuta sasa unaogopa. Kwa sababu the number one thing Adam alichosema mdomoni mwake baada ya kula tunda alipokutana na Mungu, alisema hivi, nimesikia sauti yako inatembea bustanini, alafu nikaogopa. Unapita labda Ilazo pale, unaona nyumba kali, unasikia, kwa sababu unajua ukipita kwenye kitu kizuri roho yako inakusemesha, unajikuta unasema hivi, I wish. Sasa sio roho yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania anasema ni Mungu ndiyo mwenye kutaka ndani yetu. Kwa hiyo ukijiona umetamani kitu, Mungu anakuambia hivi, that was supposed to be you. Sasa Mungu anakuambia hivi, hapa Ilazo you are supposed to have a house. Moyoni mwako unasemaje? Nimesikia sauti yako ila nimeogopa. Sababu ya kuogopa nini? Sasa hivi nimejiona niko uchi. Lile neno uchi manake mtupu, asiye na kitu. Nimesikia sauti yako nijenge Ilazo ila nimeogopa. Kwa nini? Sina hela. It's the same thing. Ni nani Mungu anauliza? Ni nani aliyekwambia wewe uko uchi? Hakusema ni nani aliyekwambia ule tunda. Hakuanzia hivyo. Alisema hivi, ni nani aliyekwambia uko uchi? Maana nini? Ni nani amekwambia huna hela? Kwa hiyo kila mtu anacho kinachomfanya atimize Ndoto zake. So ni kazi yetu kusearch from God.
Yes.
What are the ways for me to grasp hii ndoto between me and my dream? Hapa katikati ni instructions za Mungu.